Simameni, tutangaze neno kwa walimwengu.
Karibu tena ndugu mpendwa, dada mpendwa, mahali pote ambako mnaendelea kutufuata muda huu tena, tunao furaha kuwakaribisha katika kipindi hiki Nitakwenda. Nitakwenda ni kipindi cha Radio Adventiste Rwese ambao unaisikia muda huu, na siku hizi tunaendelea kuwapatia mashauri wale wote ambao wamechaguliwa kuongoza idara mbalimbali na kuwaonesha jukumu ambazo kanisa inangojea kwao. Siku ya leo tunakuja na idara mbili. Idara ya kwanza ni idara ya kaya na familia, na idara ya pili inakuwa idara ya waongozi wa nyimbo kanisani. Kaa nasi tena na uendelee kutufuata. Tuombe. Baba wetu mtakatifu unayekaa juu mbinguni, tunakuja tena kwako muda huu kwa sababu tunatamani tena kuendelesha semina zetu zinazohusu watendakazi katika shamba lako, idara ya kaya na familia na idara ya uimbaji katika kanisa yako. Uwe nasi na kutusimamia mpaka mwisho wa kipindi hiki, tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Tangaza neno la Bwana hilo kwa walimwengu, watambue kama sisi watakao shinda watapewa taji zao na kuvaa ute.
Karibu tena, tuanze na idara ya kaya na familia katika kanisa. Idara ya kaya na familia katika kanisa ni mojawapo ya idara ambayo imepewa majukumu yafuatayo, lakini kabla tuweze kuingia katika majukumu na kazi ya idara hii kanisani, tuweze tena tu kueleza hapa ya kwamba wakati ambako umechaguliwa kuwa mwongozi wa idara ya kaya na familia, usikose Biblia, kitabu ya Roho Nabii, kanuni ya kanisa, mwongozo wa idara, kalendara ya mwaka ambayo nahusu mambo fulani fulani itakotendea kwa mwaka kuhusu idara hii, majina ya wasaidizi wa idara yako, na usikose pia bajeti ya idara ya kaya na familia. Kwa hivyo elewa tu ya kwamba wewe ni mjumbe wa baraza la kanisa unapowakilisha idara ya kaya na familia. Unakuwa mwenyekiti wa kamati ya huduma za familia wakati ambako zinakaa. Wewe unawakilisha pia mahitaji ya familia katika baraza ya kanisa. Unakuwa na kazi ya kuhimiza utoaji wa fedha za msaada wa huduma kwa familia. Unakuwa pia mtu ambaye ataweza kusaidia familia za kanisa katika mambo mbalimbali na mashauri mbalimbali, na ni bora uweze kujua idadi za familia kanisani na eneo mahali ambako familia hizi zinakaa na shida mbalimbali ambazo familia hizi zinapitia. Ni bora uweze kujua pia idadi ya wajane kanisani, mayatima, wazee, vilema, viwete, walemavu wa ngozi. Ni bora uweze kuwajua kanisani. Ni bora uweze kuwa na muda wa kuweza kutoa elimu ya kifamilia katika mafamilia mbalimbali kwa ajili ya ulezi bora. Uweze pia kutoa mafundisho ya matumizi ya muda, matumizi ya fedha na mambo mengine katika familia. Ni mojawapo ya mambo ambayo ni bora uweze kuyasaidia katika kanisa. Uweze kushirikiana pia na kiongozi wa kanisa katika programu kuhusu familia, yaani malezi na mambo mengine. Na jambo lingine ni kwamba uweze kuhakikisha kwamba taarifa ambayo unaitoa kwa kila mwezi inaendelea kufika kwa ngazi za juu, kwa sababu unakuwa na kazi ya kuweza kutoa taarifa kuhusu idara hii kila mwisho wa robo. Mambo mengine ambayo tuweze kuiangazia hapa kuhusu idara hii ya familia ni kwamba wewe ni mshauri mkuu wa mandoa kanisani. Unapokuwa mwongozi wa idara hii, jua ya kwamba wewe ni mwongozi mkuu wa ndoa katika kanisa. Unapanga pia na kusimamia majuma ya kaya na familia. Kama kuna kuwa juma la maombi ambayo nahusu familia, unayapanga na kuweza kuyasimamia. Ni bora pia uweze kujua idadi ya wanandoa kanisani, wachumba ama wafianseni wangapi kanisani, wajane ni wangapi, wagane, mayatima, vikongwe, wanaoishi peke yao na wale ambao wanakuwa wakwe kanisani, mashemasi wa kwanza uweze kuwajua pia, kwa sababu utatumika nao katika idara hii ya kaya na familia. Ni bora uweze kuwa mwaminifu na mtu ambaye Kuwa natunza siri za baraza ya kanisa, uweze kujua pia idadi ya washiriki wote kanisani tangu walio wadogo hadi wazee na pahali wanapokaa na namba zao za simu, kwa sababu unachungulia familia za kanisa. Uweze kupanga mipango ya mwaka, yaani bajeti, na kuipeleka kwenye baraza ya kanisa ili baraza ya kanisa ikakaa ijue ni mambo gani itafanyika katika idara hii. Ni bora pia jua kwamba utaweza kuandaa mkutano mmoja wa mwaka katika idara yako, na hii tumesema kwamba wakati ambao kanisa inaandaa mkutano, inaandaa mkutano kwa ajili ya idara zote, lakini pia kunaweza kuwa mkutano wa pekee wa idara kulingana na hitaji ambalo linahitajika katika idara hii. Unakuwa na kazi ya kuwaandikia, kuwatembelea na kuwatia moyo wanandoa ambao wanapitia shida mbalimbali ama vijana waliorudi nyuma. Inakuwa pia kazi yako kuweza kuwatembelea. Kutunza orodha ya majina ya wanafamilia, unapojua wale ambao ni wasichana wadogo, vijana wa kiume ambao bado hawajaoa, wanawake wazee wanaokaa peke yao, walioolewa, na kutoa hesabu yao bora iweze kujulikana katika idara ambayo unayaongoza. Wewe ni mwenyekiti wa vikao vya kaya na familia. Wakati idara hii ya kaya na familia inapokaa, wewe unakuwa mwenyekiti. Unapokea pia ajenda ya kaya na familia na kuiweka kwenye baraza la kanisa. Unaandaa pia taarifa kila robo na kuhakikisha kwamba imetumwa kwa ngazi za juu. Uweze kujua mzee ambaye anasimamia idara hii kama mshauri, na kila mara mkikaa muweze kumwarifu asikose katika kikao hiki. Unatembelea na kuwatia moyo maskini, wajane, vikongwe na wenye mahitaji mbalimbali. Ni mojawapo ya jukumu lako kama mwongozi wa idara ya kaya na familia. Unapanga mikutano ya kiroho kwa washirika kanisani kwa ajili ya kusaidia familia mbalimbali. Inaweza kuwa semina, inaweza kuwa retreat, inaweza kuwa kambi ya familia ili kuweza kusaidia familia mbalimbali. Unapokea masomo toka ngazi za juu na kuyafanyia kazi kanisani. Wewe ni mwenyekiti wa baraza idara ya huduma za kaya na familia inapokaa. Unatayarisha pia bajeti ya idara kwa mwaka na ifanyike mapema mwezi wa Disemba, ndio mwezi wa mwisho kwa kuweza kufanya bajeti kwa idara zote kanisani. Unatoa pia semina, mafundisho ya uadilifu kwa wasichana na wavulana kanisani. Uweze kuwa na muda ya kuwakusanya wavulana na wasichana kwa ajili ya kuwapatia semina ya namna gani wanaweza kuishi vizuri katika maisha yao ya ujana. Wewe ni mmoja wa hubiri kanisani. Unakuwa pia na kazi ya kuweza kusaidia familia ili waweze kuwa na mpango wa kusoma Biblia na kusoma vitabu vya roho ya unabii. Unakuwa pia unasimamia mafamilia ili waweze kufikia mpango wa uamsho na matengenezo kama vile kanisa inavyoyaomba. Unafundisha pia wababa na wamama kuishi vyema na waume wao ama na wake wao katika maisha ya unyumba. Una pia kuwa na kazi ya kuweza kutoa semina kwa wanawake na wanaume na wasichana na wavulana jinsi ya kufanya mahubiri na kumtumikia Mungu. Unakuwa pia na kazi ya kuweza kutayarisha ajenda na kuielekeza kwenye baraza kanisa na kuona kwamba katibu ameituma vizuri. Unaona kwamba miradi ambayo imeanzishwa na idara, proje zote za idara ya kaya na familia kuzichungulia kama zinaendelea kuleta faida kwa idara. Ni bora uweze kuzifahamu shida kubwa kubwa ambazo ndoa nyingi zinapitia. Yaani kuna ndoa ambazo zinapitia shida ya kutokujua, unyanyasaji. Kuna ndoa ambao kabisa ama mama ananyanyasa baba ama baba ananyanyasa mama ama wazazi wananyanyasa watoto. Kwa hivi uweze kushughulikia jambo la unyanyasaji. Shida lingine ni shida la umasikini, shida ingine ni shida la magonjwa katika jamaa nyingi, shida zingine za umasikini, ukosefu wa kazi, malezi ya watoto. Hizi ni shida kubwa kubwa ambazo zinapatikana katika mafamilia na ni bora uweze kuzijua na kuandaa mpango kama kanisa kuweza kusaidia familia hizi. Kuyajua malengo ya idara ya kaya na familia uweze kuyajua na Ujue pia tamko la utume wa idara hii ili iweze kusaidia kuweza kuhakikisha kwamba umetimiza utume namna inavyohitajika katika idara hii. Kutia pia washiriki juhudi ya kuweza kuchangia kila mmoja kwa kipawa chake kwa kueneza utume wa kanisa. Unasaidia familia ili tuhakikishe kwamba sote katika idara zote tumesaidia ili utume wa kanisa uweze kukamilika. Unaweza pia kupendekeza kwa baraza kanisa iweze kutolea wasaidizi watakaosaidia katika kazi hii, kwa sababu ni kazi ambayo kunapokuwa shida mbalimbali katika familia hauwezi kuitatua peke yako, lakini kukawa kamati kanisani ambayo inazungumzia mambo ya familia, na kunapokuwa tatizo hiyo kamati inakaa, na hiyo kamati ikishindwa ndio sasa itaenda katika baraza ya kanisa, lakini kamati ya kaya na familia inahitajika kanisani. Uweze kuandaa semina mbalimbali, na zaidi sana semina hizi ziweze kuhusu kuchagua wachumba, nyumba ya Kikristo, magonjwa yanayokabidhi wanawake. Unaweza pia kuwapatia semina kuhusu mafaa ya kazi na namna kuanzisha kazi, ndoa na mahusiano, bajeti ya nyumbani, malezi ya watoto, wazazi ambao wanakuwa na shida na watoto ama wanaokuwa na shida za ulevi, wanaovuta sigara, madawa za kulevya, utandawazi na mambo mengine, hata semina za usomaji wa Biblia, shida za maombi, semina za maombi, na kuwasaidia pia familia ambazo zinakaa dini mbalimbali. Pengine mwanamke ameolewa na bwana asiye msabato, ama ni bwana amemuoa mwanamke asiye wa imani, kuweza kusaidia hizo familia na kufundisha pia miradi mbalimbali kama proje za kufuga kuku, kusuka vitunga, kutengeneza bustani ya majardin, kufanya biashara ndogo ndogo, kufundisha watu kushona nguo. Hizi mafunzo mbalimbali ni bora ziweze pia kuonekana katika idara ya kaya na familia. Na hizi ndizo jukumu kubwa kubwa ambazo zinangojewa kabisa kwa idara hii ya kaya na familia ambayo tunaita Foyer Chrétien ama idara ya unyumba. Unapokuwa mwongozi wa idara ya unyumba ama kaya na familia, hizi ndizo jukumu ambazo tutaweza kuzifanya, na umeona tu ya kwamba kazi yako kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba umesaidia familia za nyumbani na kusaidia vijana ili aweze kufikia kuwa na familia bora na kuendelea kupana semina za kuweza kutoa mwelekeo. Kwa hivi muda tu si mrefu tunapitia kwa idara ya pili ambayo ni idara ya waongozi wa nyimbo kanisani, lakini fata pumziko hii, baadaye tunarudi kwa ajili ya kuongelea idara ya pili.